Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unafahamu majibu ni kazi iendelee. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Tuko Kilosa, umbali wa kilomita 278 kutoka Dar es Salaam katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha pili. Na hapa nyuma mtazamaji, hicho unachokiona rekodi imewekwa hapo, handaki refu zaidi la reli nchini likiwa na urefu upatao mita 1031. Rekodi imewekwa hapo mtazamaji, hakuna ambalo linafikia mpaka sasa nchini. Mtazamaji, leo hii utakuwa unajiuliza kuna nini katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa hasa kipande hiki cha pili. Leo hii tunatembelewa na katibu mkuu wa sekta ya uchukuzi kutoka Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, wizara ambayo inashikilia dhamana ya kusimamia eneo zima la ujenzi na uchukuzi, na kwa maana hiyo basi shirika la Reli Tanzania pamoja na miradi hii inayosimamiwa na shirika viko chini ya wizara hii. Tumeketi na kuzungumza naye, amezungumza ni nini hasa kinamfanya leo hii kuwa hapa Kilosa mkoani Morogoro. Katibu Mkuu Gabriel Migire huyu hapa anazungumza kuhusiana na lengo la ziara, lakini pia na mambo mengine ambayo yanahusiana na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR.
Lengo la ziara yangu ni kutaka kujionea kwa macho nini kinaendelea, kwa sababu nimekuwa nikipokea taarifa mara kwa mara ya hatua iliyofikiwa katika ujenzi wa reli ya kisasa. Sasa nikaona nitumie huu muda wangu wa mapumziko nije mara moja kuona nini kinaendelea on the ground. Kwa hiyo nimekuja ili nione yale ambayo naelezwa kwenye makaratasi, je, yanafanana na hali halisi kwenye utekelezaji. Ndio maana nimekuja hapa. Na kwa kweli nimekuta hakuna tofauti, na naona pengine yanayoripotiwa kwenye makaratasi ni machache kuliko yaliyofanyika. Na hii ni kutokana na kwamba kwenye makaratasi wana ripoti ya mwezi, lakini nafahamu kwamba kwa sasa ripoti ya mwezi wa 8 haijatoka, lakini mimi nimeona mambo yaliyofanyika mwezi wa 8. Kwa hiyo naona kwamba ni faida zaidi kuja kwenye kutembelea maeneo haya.
Na mtazamaji, katibu mkuu amezungumza hapo, na hiyo ni kwa utangulizi tu ama ule mwanzo mwanzo kwa maana ya utambulisho. Tunakwenda sasa, katibu mkuu, moja kati ya mambo ambayo tumezungumza naye ni namna ambavyo reli hii ya kisasa, miundombinu hii ya kisasa na miundombinu tajika katika eneo hili la Afrika Mashariki na Kati ikimithilishwa na ile ambayo inapatikana katika dunia ya kwanza huko nchi ambazo zimeendelea. Anazungumza hapa namna ambavyo sekta hii ya uchukuzi kupitia ujenzi wa reli hii ya kisasa utakwenda kuchagiza maendeleo katika sekta zingine, na hasa anagusia namna ambavyo serikali kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi imeweza kuweka mikakati ikihusisha wizara nyingine zinazohusika kuhakikisha kwamba kuna ufungamanishaji wa sekta hii ya uchukuzi kupitia reli hii ya kisasa SGR pamoja na sekta nyingine ikiwemo biashara. Lengo hasa likiwa ni kukuletea wewe Mtanzania maendeleo, kiu ya Mtanzania. Gabriel Migire, katibu mkuu kutoka Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya uchukuzi, huyo hapa.
Tunafanya kazi na wizara zingine, na nashukuru chini ya ofisi ya Waziri Mkuu hiki kituo cha uwekezaji kishaanza kuratibu uwekezaji kwenye korido nzima ya reli. Kwa hiyo tunashirikiana serikalini kuhakikisha kwamba huu uwekezaji unafanyika kwenye korido yote, na tunajaribu kushawishi wadau wote wanaoweza kufanya uwekezaji ili wawekeze, watumie hii fursa. Kwa hiyo tuko kwenye hatua nzuri kwa maana ya serikalini, lakini sasa nasema kule kwa sekta binafsi na umma kwa ujumla uanze kuona hiyo na kuanza kujipanga, kwa sababu miundombinu hii serikali inaiweka kwa maana ya kuwezesha ubebaji wa mizigo na kuchagiza biashara, lakini wanaofanya biashara sio serikali, ni sekta binafsi. Kwa hiyo na watu na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo wananchi na sekta binafsi kwa ujumla inabidi waanze kujipanga, kwa sababu tunapoongelea 90% Dar Morogoro, 70% Morogoro Makutopora, maana yake na wao maandalizi yao yanatakiwa wawe wamefika hatua nzuri. Sisi tunaelekea kumaliza hii biashara ya ujenzi, na wao wanatakiwa wao wamefika pazuri kwa maana ya kuandaa biashara zao. Korido nzima hii kutoka Dar mpaka mwisho wa reli inakojengwa inatakiwa kuwe na kazi mbalimbali, sekta binafsi ione fursa zilizopo na kuzitumia kuhakikisha kwamba pamoja na kwamba kuna biashara ya usafirishaji, lakini kuna kazi nyingine Za sekta binafsi, watu binafsi ambao wanaweza kuzifanya ili kupata kipato.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, mara baada ya kumsikiliza katibu mkuu anayehusika na masuala ya uchukuzi kutoka Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, ambayo ama kwa hakika ndio ambayo yenye dhamana ya shirika la Reli Tanzania pamoja na miradi yote hii ambayo inasimamiwa na shirika la Reli Tanzania. Kama nilivyokufahamisha, tuko umbali wa kilomita 278 kutoka Dar es Salaam, Kilosa mkoani Morogoro, eneo la ujenzi wa mahandaki ya reli ya kisasa SGR. Kando yangu nyuma tu hapa unaweza ukaona kuna daraja kama ambavyo unaona kwenye picha hizo mtazamaji, daraja lenye urefu wa mita zipatazo 487, daraja refu zaidi katika kipande hiki cha pili cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa cha Morogoro mpaka Makutupora. Kama ambavyo unajionea kwenye picha hizo mtazamaji, kazi kubwa imekwisha fanyika katika daraja hili na kama unavyoona reli imekwisha tandikwa. Niko hapa na meneja mradi wa kipande hiki cha pili cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa cha Morogoro mpaka Makutupora, Engineer Mateshi Tito. Atakwenda kufahamisha kile ambacho kimefanyika hapa na wapi mpaka sasa tulipo kwa upande wa daraja tu. Karibu engineer.
Asante sana, karibu tena. Na hapa tunapo, kama ulivyotoka kueleza, daraja letu lina urefu wa mita 487. Na kama ambavyo unaliona mpaka sasa hivi shughuli za utandikaji wa reli zimeshaanza juu ya daraja hili. Na daraja letu hili katika maana ya daraja kama daraja limeshakamilika kwa asilimia kama 99. Zimebakia hizi protection tu kwa upande wa pembeni huku na upande wa kushoto, lakini kwa sehemu kubwa daraja letu linakuwa limekamilika. Kazi za utandikaji wa reli ambazo zimeanza hapa, unaweza ukaona baada ya kuwa tumejenga daraja tunakuja kuweka hii layer. Hii layer ni ya kokoto ambayo ni ballast kwa kitaalamu. Tukishaweka layer ya kwanza ya hii ballast, then tunabidi tuweke hizi sleeper. Na unaweza ukaona hizi sleeper ni tofauti. Sleeper za daraja ni tofauti na sleeper za kawaida ambazo tunazitumia kwenye maeneo ambako hatuna madaraja. Na hizi sleeper zinawekwa maalum, na kama unaweza ukaziona zinakuwa na guardrail ndani, reli nyingine itawekwa hapo ndani, ili hii reli ya ndani inasaidia kama kuna tatizo basi hii reli au hii treni isiweze kuleta madhara kwenye daraja, iende mpaka mwisho kabisa wa daraja, hayo madhara yatokee upande wa pili wa daraja. Na hii ni kuhakikisha kwamba ujenzi wa daraja huwa unachukua muda mrefu. Kwa hiyo unapojenga, cha kwanza lazima uangalie usalama. Likitokea tatizo kwenye daraja, cha kwanza daraja lenyewe pia liwe salama, kwa sababu kulijenga ili linachukua muda mrefu. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa tunaweka sasa kama inaitwa hiyo reli ya ndani, reli ya katikati ambayo inaitwa guardrail, kwa ajili ya kuhakikisha sasa hiyo train kama itakuwa na madhara basi iweze kutoka moja kwa moja, isiwe na madhara yoyote kwenye kipande chote cha daraja.
Morogoro up to Ihumwa, also most of the structure works such as culvert and the bridge we have completed. The main earthwork activity is ongoing behind the Dodoma section, Dodoma up to Makutupora. But as a overall progress, we have completed almost 90% of the earthwork activity in the project. There is only a small stretch behind the Dodoma. Also, the structure activity is ongoing after Dodoma up to Makutupora. As a overall progress, we reach up to 70%.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, tunapozungumza ya kwamba kazi inaendelea, si maneno ya kuumbaumba kama ambavyo unatazama. Hili ndio daraja refu zaidi katika kipande hiki cha pili cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kutoka Morogoro mpaka Makutupora, likifahamika kama daraja namba 4. Na kama ambavyo umemsikiliza engineer, kazi kubwa imekwisha fanyika na kama ambavyo unaona reli imekwisha tandikwa hapa. Mimi naitwa Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Hatuna la ziada kwa leo hii kutoka TRC Reli TV. Endelea kutazama taarifa zetu lakini pia unaweza kutufuata katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina la TZ Railways. Endelea kuitazama TRC Reli TV. Asante na kwa heri kwa sasa. Kazi iendelee.